Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi chetu kingine, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Utamjuaje mpenzi ambaye anakusaliti? Hii ndio mada yetu ya leo. Tutaangalia ni namna gani unaweza kumjua mpenzi anayekusaliti. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote unapaswa kufahamu kuwa usaliti ni jambo baya sana katika uhusiano. Usaliti wala si ujanja, japokuwa wengi wanahisi kuwa wanapokuwa wanawasaliti wapenzi wao, wao ndio wajanja kuliko wapenzi wao, jambo ambalo si kweli. Kwa asilimia kubwa wanaume huona kuwa usaliti ni halali yao. Wanataka wao wasaliti, lakini wapenzi wao wasithubutu kabisa kusaliti. Kwa nini hawataki wenza wao wasaliti? Ni kwa sababu wanaumia. Sasa hakuna kitu kinachomchukiza mwanaume kama kusalitiwa. Yaani hapa kusaliti afanye yeye tu. Akisaliti mwenza wake inakuwa ni kosa la jinai. Anaona amedhalilishwa, anajisikia fedheha kwamba mpenzi wake amemwonaje, amemchukuliaje, hajakamilika idara gani. Anawaza sana, anajiuliza jamii yote iliyomzunguka na kujua kitendo hiki inamtazamaje, kwamba ni boya kiasi gani hadi anaibiwa kirahisi. Hana nguvu za kiume, hana uwezo kifedha. Hapo ndipo utakuta mwanaume sasa anachukua maamuzi magumu, ikiwemo hata kuhatarisha maisha ya mwenza wake. Rafiki zangu, watu wanauana kwa sababu ya usaliti. Sasa nikirudi katika mada yangu kama inavyojieleza hapo juu, kuna viashiria mbalimbali ambavyo ukiviona kwa mpenzi wako basi jua kabisa unasalitiwa, na vifuatavyo ndio viashiria vyenyewe. Kiashiria cha kwanza kabisa, kutopenda kuchimbwa. Mara nyingi anayesaliti huwa hapendi kuchimbua mambo kiundani. Anahofu anaweza akachanganya madawa. Hupenda mazungumzo mafupi na ya moja kwa moja. Hapendi kuulizwa maswali mengi. Ukimuuliza anakwepa haraka sana na kupeleka kwenye mazungumzo mengine anayotaka yeye. Ukimuuliza kuhusu mipango yenu au kuhusu mustakabali wa mapenzi yenu baadaye, hukuondoa kwenye mstari na kukufanya usiwe na hamu ya kumuuliza mara mbili mbili. Sasa ukiona hivyo, ujue kabisa hapo kuna namna. Kiashiria cha pili ni kwamba hapendi ujue ratiba zake. Hapendi kabisa ujue ratiba yake. Na mara nyingi mtu ambaye ana jambo lake huwa hapendi ujue ratiba yake. Anataka usimzoee. Iwe anafanya maamuzi yake kulingana na yeye mwenyewe anavyojisikia, kujiona, kuamua. Ikitokea unajua ratiba yake, basi atakuwa anatoa udhuru kila wakati. Sasa leo atakwambia kuna mgonjwa anakwenda kumuona. Kesho atakwambia kuna vikao na wafanyakazi wenzake. Siku nyingine atakwambia gari limepata pancha, hivyo analazimika kusubiri mafundi hadi wafike ndio aweze kuanza safari kurudi nyumbani. Ukiona mtu ana visingizio vingi, jua kwamba njia zake si salama. Hataki ujue nini anafanya kwa wakati fulani. Kwa ambaye hana makando kando, anaeleza ratiba yake kwa uwazi. Hata kama inatokea dharura, anaieleza na inaeleweka. Kiashiria cha tatu ni kwamba simu yake ni kituo cha polisi. Anayesaliti huwa mara nyingi hapendi kuachia simu yake kiholela holela. Simu inakaa mfukoni kwake hata kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Mpo nyumbani, mpo kwenye mazungumzo ya kifamilia, yeye simu yake ipo mfukoni. Tena imetolewa mlio na hataki uione. Maana inawezekana akatuma ujumbe au picha na mambo mengine ya kimapenzi. Sasa anajihami. Mwingine atakusetia simu yake. Ukimpigia kila wakati inaonekana iko busy. Kila ukipiga inaonekana anatumika, kumbe yeye ndio anatumika wakati huo. Anakusaliti. Anayejiamini na yupo kwenye uhusiano imara hana sababu ya kuficha simu yake, anaiweka tu hadharani. Anachati sana. Wanaosaliti wengi wao hupenda kutumia meseji katika mawasiliano yao. Yaani, amewazoesha michepuko yake wote kusaliti. Hapendi kupokea simu zaidi, anapenda kuchati, hivyo ni rahisi kuwasiliana na mchepuko wake. Jambo jingine ni kwamba utakuta mpenzi wako hakutambulishi ndugu au marafiki. Msaliti anataka usiwajue watu wake wa karibu. Hii ni kwa sababu anahofia wanaweza wakavujisha taarifa bila hata kujua kuwa wanauza silaha. Sasa kuepuka hilo, anataka mjue yeye na watu wake wachache. Zaidi sana atakutambulisha kwa rafiki yake ambaye ni mchepukaji mwenzake. Wanajua namna ya kucheza michezo ya usaliti. Sasa ndugu yangu, Epuka usaliti. Unajua kusalitiwa kunauma. Kuepuka maafa ni vyema wapendanao wakawa waaminifu. Kila mmoja aheshimu hisia za mwenza wake, amtunzie heshima yake, awe na hofu kwamba akifanya hivyo anamuumiza mwenza wake, na kama ambavyo yeye ataumia akifanyiwa hivyo. Mimi na wewe tukutane katika kipindi kijacho. Nikukumbushe, hii ni Bright Views Romantic Channel. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Asante.